Tuna historia nzuri sana, historia adhimu kabisa, historia inayovutia kwa wale ambao pengine wana ndoto ya kudumu kwenye mahusiano ya ndoa. Nazungumzia wale wanandoa. Kama kuna watu ambao wanatamani kuiga mfano wao, basi Barack Obama na Michelle Obama ni moja ya mifano mizuri sana ya kuiga. Sasa inakaje? Tuangalie historia yao, wametokea wapi mpaka hapa walipofikia. Kuna tetesi ya kwamba eti Michelle Obama anadai talaka, tetesi ambazo sio kweli, kwa sababu ukitembelea kwenye mitandao ya kijamii ya Barack Obama utagundua kuna happy anniversary kibao ambazo zinaendelea kufanyika pale, lakini pia kuna event mbalimbali za kitaifa wameonekana wakiwa pamoja, kuashiria kwamba zile zilikuwa ni tetesi tu, hawa jamaa bado wapo. Wana miaka zaidi ya 30 kwenye ndoa yao wakiwa wanapendana, ikiwa ni hamasa kwa wengine ambao pengine wakiwaona pamoja wanavutiwa nao. Sasa wametoka wapi? Historia yao ikoje? Usiondoke ndani ya One Fame Magazine. Mimi ni Tom Rizongo.
One Fame Magazine.
Nadhani itapendeza zaidi kabla hatujaenda kuangalia mahusiano ya Barack Obama, wapi wametoka na Michelle Obama, nikikugusia asili ya Barack Obama. Mzee wake Barack Obama, namzungumzia baba mzazi, anaitwa Barack Hussein Obama. Yeye alizaliwa pale magharibi mwa Kenya kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kogelo, kipo kaunti ya Siaya, ni magharibi mwa Kenya. Kama wewe ni mfuatiliaji wa hizi kaunti ama maeneo ya Kenya, utafahamu kwamba magharibi mwa Kenya Wajaluo ni jamii ambayo inapatikana kwa wingi zaidi. Sasa huko ndipo ambapo amezaliwa baba mzazi wa Barack Obama. Alizaliwa mwaka 1936. Moja ya kitu ambacho unatakiwa ujifunze kutoka kwa huyu mzee ni juhudi katika kile ambacho unakifanya. Ukiwa na juhudi katika kile ambacho unakifanya, ni rahisi zaidi kufanikiwa kwenye nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna mwanaharakati mmoja anaitwa Tom Mboya. Huyu ni mwanasiasa na mwanaharakati wa Kenya ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa sana enzi hizo. Aliona kipaji kikubwa sana cha Barack Hussein Obama. Saa namzungumzia baba mzazi wa Barack Obama. Alivyoona kipaji chake kikubwa cha masomo na juhudi yake, akaona ana kila sababu ya kumpatia ufadhili wa kwenda kusoma nje ya nchi. Na historia ya Barack Obama ndio hapa ambapo inaanzia. Baada ya mzee kufika zake California kwa ajili ya kuendelea na masomo yake, ndipo akakutana na mwanamama wa kizungu
One Fame Magazine.
anaitwa Ann Dunham. Huyu ndo mama mzazi wa Barack Obama, na ndo hapo Barack Obama akapatikana. Wakati taifa Tanzania linapata uhuru mwaka 1961, ndo wakati ambao Barack Obama yeye anazaliwa. Na hapo wakati anazaliwa hakuna ambaye alijua kwamba amemzaa rais wa taifa la Marekani. Na hapo ndio ukawa mwanzo wa Barack Obama duniani.
One Fame Magazine.
Kama Barack Obama ameshatembelea mara kadhaa Kenya, basi mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1988. Alienda kugundua asili yake hasa na kwenda kujua wapi ambapo ametokea na chimbuko lake zaidi. Kijiji cha Kogelo ambacho ni nyumbani kwa ukoo wa baba yake kimekuwa maarufu kama sehemu muhimu ya historia ya Obama. Na bibi yake ama nyanya yake kama ambavyo Wakenya wanaita, anaitwa Sarah Obama, maarufu kama Mama Sarah. Alikuwa mshikiliaji wa mila za familia yao na alikuwa pia ni mhamasishaji wa elimu katika eneo hilo. Kwa hiyo ndo historia ya asili ya Barack Obama. Sasa kipengele muhimu zaidi ni kile cha wapi ambapo amekutana na mkewe Michelle Obama, wakiwa na takriban ya miaka 33 kwa mwaka huu hapa wanatimiza kwenye ndoa yao. Kuna mengi ya kujifunza, lakini kubwa ni wametokea wapi. Mahusiano ya Barack Obama na Michelle Obama yamekuwa mfano wa heshima kubwa sana na upendo na mshikamano, wakivutia watu wengi duniani kote. Historia yao ya kimahusiano ni ya kuvutia na imejaa masomo ya kuhamasisha. Sasa kwenye One Fame Magazine kuna shuka panda ya mahusiano yao mpaka kufikia leo hii hapa.
One Fame Magazine.
Historia ya Barack Obama na Michelle Obama kukutana inaanzia mwaka 1989 ambapo Barack Obama alikuwa ni kijana kutoka chuo kikuu cha Harvard na alipata shavu, wenyewe wanasema alienda kufanya field kwenye taasisi moja ya sheria inaitwa Sidley Austin. Na katika hii taasisi ambayo ipo pale Chicago ndipo ambapo Michelle Obama alikuwa akifanya kazi, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa ni senior tayari, alikuwa ni wakili tayari, ni mtaalamu wa masuala ya sheria. Sasa Barack Obama alienda pale kama mwanafunzi wa field, na moja ya watu ambao walipewa kwa ajili ya kumshauri, Kumuongoza pia ni huyu Michelle Obama. Kwa hiyo Barack Obama kwa mara ya kwanza kabisa alianza kufanya kazi na Michelle Obama kama mtu na mshauri wake kwenye masuala ya taaluma aliyoichukua. Katika interview tofauti tofauti ambazo aliwahi kufanya Michelle Obama pamoja na Barack Obama, aliwahi kukiri kwamba wakati wanakutana na Barack Obama hakuwa na hisia zozote, yani hakumuona kama anaweza akawa baba wa watoto wake wawili, hakumuona kama anaweza akawa mume wake. Lakini hiyo ilienda baadaye akaja akagundua kwamba ukiachilia mbali tu kuwa kijana ambaye ametokea Harvard akisomea sheria, pia ana kitu. Yani katika interview zake anakiri kwamba mwanzoni tu alimuona kwamba ni mtu ambaye ana nia ama ana kiu ya kuibadilisha dunia. Umeona bana? Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza pia hapa kwamba ili uwe gentleman, hakikisha haumshawishi tu mwanamke wako kwa kuvaa kupendeza, sijui kwa ajili ya swag, sijui unaongea na swaga. Unamshawishi pia kwa kumuonyesha vision zako. Kama una mtu ambaye unampenda, hakikisha tu haumuonyeshi kwamba sijui una pesa kiasi gani, sijui kwenu kukoje, unamuonyesha pia una vision gani.
One Fame Magazine.
Katika Story Story, Barack Obama alikiri kwamba siku za mwanzoni alimwalika watoke pamoja kwenye maonyesho ya sanaa na wakiwa wanatembea pamoja alimnunulia ice cream na vitu kaa hizo. Hizo ni mbinu nyingine ambazo wewe kijana unapewa unapokuwa unamuelewa mtu, hakikisha kwamba kuna vimbinu mbinu unavitumia, sio tu naomba namba yako, usiku unaanza kumpigia simu au umelala upo na nani. Hizo hazipo hizo. Mwalike kwanza bana, kuna maonesho fulani, kuna cheka tu, umeona bana, twende tukaone. Afu ukifika kule ndo unapenyeza madini yako. Ndicho alichokifanya Barack Obama. Kwa hiyo hiyo ni moment nzuri sana ambayo Michelle alimuelewa zaidi Barack, akawa anaona huyu jamaa mbona kama kuna kitu hivi, atafika mbali. Nadhani utajua kwamba 1989 ndio siku ambayo urafiki, uchumba, kufahamiana kulianza, lakini hawakuoana karibuni. Walikaa takriban miaka kadhaa, 1989, 90, 91, 92 ndio siku rasmi ya kuchumbiana ilifanyika na ndoa pia ilifungika, kwa maana ya kwamba hata hiyo siku yenyewe ya kumvalisha pete haikuwa ya kawaida kawaida tu yani. Kuna madini ambayo Barack Obama anatuonyesha kwamba tukiwa tunamtaka mtu kuna vitu tuvifanye. Unajua ilikuwa ni surprise wakati anamvalisha pete, ilikuwa ni kwenye mgahawa fulani hivi, kaalika watu kadhaa wapo pale, kamwalika Michelle Obama, afu ghafla bin vu mwamba akapiga goti. Do you marry me? Umeona bwana, ilikuwa hivyo yani. Na huo ndo ukawa mwanzo rasmi sasa wa uchumba wao kurasmishwa, na walifanikiwa kufunga ndoa mwaka huo huo 1992 katika kanisa linaitwa Trinity United Church of Christ huko Chicago. Na katika siku hiyo, moja ya vitu ambavyo vinakumbukwa zaidi ni kila mmoja kumuongelea mwenzie vizuri. Yani unajua Michelle like huyu ni mwanaume bora zaidi, na Barack naye da, sijapata mwanamke bora zaidi. Sasa kinachofurahisha zaidi ni hivi karibuni kwenye Instagram account ya Barack Obama bado anamuongelea very positive Michelle, na ukitembelea pia akaunti za Michelle utaona kuna posti kadhaa ambazo ameposti huko na Barack Obama kuonyesha kwamba wana upendo wa dhati kabisa.
One Fame Magazine.
Lakini kuna picha moja hivi ambayo inaonyesha miaka hiyo sasa, kipindi ambacho bado anajitafuta, yani hata Barack bado hajaingia kwenye harakati za kisiasa na vitu kama hivyo. Kuna picha fulani hivi ambayo watu wengi wanaitumia kama hamasa kwao, wakihamasisha pia wapenzi wao. Unajua kuna wengine ambao walitumiana picha ya namna hiyo, lakini leo hii mahusiano yao hayapo yani. Kipindi hicho walikuwa wanahamasishana bana, tuwe kama Barack na Michelle na vitu kama hizo, lakini hawakufika huko. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mshikamano, upendo ni vitu ambavyo vinahitaji pia akili ya ziada zaidi na uvumilivu zaidi. Kwa mfano, Barack Obama alipoamua rasmi kuingia kwenye harakati za kupigania haki za watu, harakati za kisiasa, Michelle alisimama imara zaidi katika ishu nzima ya uwakili na alikuwa yuko bega kwa bega na mshikaji, hakumchoka. Unajua kuna wale mwingine ukiingia kwenye harakati fulani anaona ah, bana yeye mimi ngoja niachane naye, lakini Michelle alisimama na mwamba kabla hata hajawa rais wa Marekani. Alimpa moyo, alisimama naye akimwambia kwamba tunaweza, yes we can. Sasa hebu nikuulize mwenzangu, wewe ambaye uliambiana na mwenza wako kwamba mtafika mbali mko wapi sasa hivi? Bado upo naye au yule ambaye ulifika mbali uko mbali na wewe sasa hivi? Sasa wakati Barack Obama anachaguliwa kuwa rais wa 44 wa Marekani mwaka 2008, Michelle Alikuwa na jukumu kubwa sana kama mama wa kwanza, yani first lady. Kwa umakini mkubwa kabisa alimsimamia jamaa. Waliendelea kuonyesha umoja, wakihamasisha wengi duniani kuhusu maana ya ndoa yenye nguvu na mshikamano pia. Na katika harakati zao kila mmoja ameandika kitabu kwa nyakati zake. Kwa mfano, Michelle ana kitabu chake kizuri maarufu zaidi kinaenda kwa jina la Becoming, lakini Barack Obama mwenyewe ana kitabu chake kinaitwa A Promised Land, ambapo vyote ndani yao wanaelezea pia historia, mahusiano, changamoto za kisiasa na vitu kama hivyo na wapi wametoka. Vitabu hivyo vinaelezea safari yao ya maisha, changamoto na mafanikio, pamoja na umuhimu wa familia na maadili katika maisha yao. Mahusiano yao yamekuwa somo kubwa kwa watu wengi, yakionyesha kwamba upendo, heshima na ushirikiano vinaweza kuwa chachu ya ustawi na maendeleo yenu wote pamoja, na wote kwa pamoja mkawa na heshima kubwa pia mbele za jamii. Kwa kifupi, Barack na Michelle Obama ni mfano bora wa ndoa yenye nguvu, wakionyesha kwamba mapenzi ya kweli yanaweza kudumu hata chini ya shinikizo kubwa pia. Sasa tukizungumzia kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, ni fununu tu na tetesi ambazo hazina uhalisia. Wengi wanadai kwamba oh, Michelle anadai talaka kwa Obama, sijui mahusiano yanaenda kufa, kitu ambacho sio kweli, sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikiwafuatilia watu na kutembelea akaunti za mmoja mmoja, unaona kuna vitu vinaendelea pale, upendo upo kama wote. Wanamiliki watoto wawili duniani, mmoja anaitwa Malia amezaliwa mwaka 1998 na mwingine anaitwa Sasha ambaye ni maarufu zaidi kama wabongo wengi wanamuita Michelle kama Mama Sasha. Yeye amezaliwa mwaka 2001 na ni furaha na amani ndio kitu ambacho unaweza ukakitafsiri unapoizungumzia familia ya Barack Obama pamoja na Michelle Obama. Mimi binafsi ni watu ambao wamenihamasisha sana, na ndio maana zile tetesi zilipovuka sana kwamba oh, sijui wanataka kuachana, binafsi niliumia. Unajua miaka 30, wenyewe wanasema miongo mitatu mmekaa kwenye ndoa, umeona, kwa upendo na mmehamasisha wengi, wengi wakiwa ma role model, umeona, wakiwa nyinyi kama ma role model wao, alafu inatokea mnaachana, inakuwa kama ni kitu fulani hivi ambacho hakikai sawa. Lakini point ya msingi ni kwamba hawa jamaa bado wapo pamoja na mahusiano yao ni moja ya vitu vizuri zaidi vya kuviiga, hasa kwa wale ambao ndoa zao bado ni changa. Barack Obama na Michelle Obama wamekuwa ni mfano mzuri sana wa kuigwa unapozungumzia swala zima la kimahusiano. Lakini pia Barack kama rais wa 44 wa taifa la Marekani hakufanya kazi ndogo, pia amehudumu vizuri sana, na kipindi chake kilipoisha aliacha kwa amani kabisa, na taifa sasa hivi lipo kwenye mikono salama ya mwamba kabisa anaitwa Donald Trump. Vipi, ungependa kujua kuhusiana na Donald Trump na familia yake? Usikose kuwa unafuatilia One Fame Magazine, kwa sababu watu wote maarufu na maisha yao na vitu vyao ambavyo wanavifanya, ikiwa kama ni hamasa kwa wengine, tunavikusanya kwenye One Fame Magazine. Na mimi naitwa Marizongo kukuhakikishia kwamba One Fame Magazine inakufikia vizuri sana na stori nyingi za watu wakubwa maarufu zinakufikia kwa uzuri pia. Mimi napatikana Instagram kama Omar Zongo TZ. Asante sana kwa kuitazama One Fame Magazine. Tukutane tena wakati ujao.